Moja kati ya kivutio ambacho tumekutana nacho hapa Kigoma leo hii ni hii bajaji ambayo ina picha ya semaji na kauli mbiu ya ubaya ubwela. Bajaji hii ilikuwepo airport kuanzia asubuhi mpaka majira ya saa 6 ambapo mnyama ametua hapa Kigoma. Na muda huu sasa hivi tunavyozungumza, bajaji hii iko hapa hotelini. Mwenye bajaji amekuja kumsalimia semaji. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Habari ya Kigoma?
Njema kabisa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Naona picha hapa ya semaji imekaa. Hebu tueleze.
Ndiyo. Picha hii imekaa kwa sababu ya vitu viwili mimi vinavyoni inspire katika timu yangu. Kwanza kabisa mimi ni mshabiki wa Simba Damu. Lakini pia ni mtu ambaye namshabikia mtu mwenye misimamo halisi na mfanisi wa kazi. Kwa hiyo kuweka picha ya semaji la CAF kwanza inanifanya mimi kuwa ni mpambanaji halisi kutokana na juhudi zake anazozifanya. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo ya kunifanya mimi kuweka picha hii, kwa sababu ana sifa ya mimi kama kijana ninayetaka kufanikiwa kuishi katika njia anazopitia yeye.
Ubaya ubwela, kauli mbiu ya msimu nayo imekaa juu hapo. Kauli mbiu hiyo imekuinspire vipi?
Hii yani imeniinspire sehemu kubwa kwamba siku zote unapofanyiwa ubaya wewe usiishi katika hali ya unyonge. Na wewe jitahidi kuwaonesha watu kwamba na wewe upo katika wanaoishi. Yaani kama katika maisha ili ufike ni lazima uchoke, na ili uchoke ni lazima utatembea. Kwa hiyo katika watu wanaokimbia na wewe basi ujitahidi ujikongoje uwe unatembea ili ufike nao.
Kwa nini picha ya Ahmed?
Kwa sababu ana vitu vingi anavyonivutia. Tangia nimesema klabu yetu ilipoanza nikaanza kuipenda, sijawahi kupata mfanyakazi ambaye anayefanya kazi kama Ahmed Ally, ambaye anaweza akasimama akakuaminisha kile anachokiamini na si mtu wa kukatisha tamaa. Kwa sababu mimi maisha yangu sipendi mtu anayetukatisha tamaa. Napenda yule mtu ambaye anatuonesha njia sahihi ya kufika katika malengo.
Ina muda gani picha hii toka umeiweka?
Hii picha mpaka sasa ina miezi 6.
Okay. Leo unapata nafasi ya kuonana na semaji mwenyewe. Utamwambia nini utakapokutana naye?
Ami kwanza nimefurahi sana kwa sababu kumuona mtu ambaye unajitahidi kupambana kama jinsi yeye anavyopambana japokuwa njia tofauti inafurahisha na inaleta hamasa zaidi. Mimi ni cha kumwambia, mimi namuombea kwa Mungu, kwa sababu yeye atakapokuwepo jinsi anavyopiga hatua na mimi ninakuwepo nyuma yake, kwa sababu kuna vitu vingi najifunza kutoka kwake.
Hebu twende tuzungumze na semaji sasa. Semaji, ubaya ubwela kwenye bajaji ya Kigoma, picha hii ina miezi 6 sasa.
Yes. Yep.
Hii picha wewe mwenyewe unaikumbuka kwanza?
Ilikuwa kwenye press Serena hii. Yes, sikumbuki ilikuwa ni mechi gani. Yaani mechi sikumbuki ni mechi gani, lakini ni Serena. Msimu uliopita.
Mimi kama nakumbuka hivi.
Mechi gani?
Hii ilikuwa press ya kufungua msimu hii au ilikuwa mwaka jana. Ilikuwa press, nadhani ilikuwa press ya kwenda tunaenda kucheza mechi na Jwaneng. Hapa ninakumbuka ndo ulikasirika kweli kweli.
Mbona sijai kukasirika?
Nakumbuka nilikupa maji wakasema nimekupa konyagi.
Nilichachuka. So, kwanza nimefurahi. Hii picha ni picha hii bajaji kwa ujumla wake nilitumiwa muda mrefu, lakini sikuwa najua kama iko Kigoma. Baadaye nikaja nikatumiwa tena nikaambiwa bana iko Kigoma. Napata taswira mbili napoona picha kama hivi ama bajaji kama hivi. Taswira ya kwanza ni kwamba watu wanakukubali na binadamu ameombiwa kukubali kitu kizuri ama kupenda kitu kizuri. Kikiwa kibaya hakuna mtu anakikubali ama anakipenda. Kwa hiyo hii ni message ama ni ujumbe kwamba kuna kitu kizuri ambacho nakifanya na ndio maana watu wanadiriki kufanya vitu kama hivi. Angeweza hapa kuweka picha ya mtoto wake, kuweka picha yake, kuweka picha yoyote ile angeamua kuweka hapa. Lakini akaamua kuniweka mimi ambaye hatujawahi kujuana wala hatufahamiani na tunaishi mbalimbali Dar es Salaam na Kigoma, lakini Kwa mapenzi yake na kwa kazi ambayo nimekuwa nikiifanya kwenye klabu yake imemvutia yeye kuweka picha hii. Lakini pili ni watu ni namna gani wana mapenzi na timu yao. Kama ningekuwa mimi tu Ahmed Ally ambaye na shughuli zangu nyingine huko, asingepata mzuko wa kuniweka hivyo. Ameniweka hivi kwa sababu tayari nina nembo ya Simba Sports Club, ndio maana kwa hiyo ni ishara kwamba watu wana mapenzi makubwa na timu yao. Na hii ndio ambayo tumebahatika kukutana nayo uso kwa macho, lakini wapo wengi ambao wanaweka hivi. Kuna wanaweka Ahmed Ally, kuna wanaweka Mavambo, yoyote ile ambayo mtu anajisikia kuweka, lakini ujumbe wake ni mmoja kwamba wanakubali, wanaipenda Simba Sports Club. Binafsi nimefurahika pakubwa kuona mtu amefanya kitu kama hicho, nimejisikia faraja na inaniongezea courage ya kuendelea kuwatumikia wana Simba, na kama haitoshi imeniongezea ujasiri ya kwamba ninachokifanya hakiendi bure, kuna watu wanakitambua na kukithamini.
Bwana mwamba huyu hapa, una chochote cha kumwambia?
Mimi cha kumwambia sina kitu kikubwa, labda naweza nikampa kutokana na sehemu aliyofika, ila mimi namwombea kila siku kwa Mungu amzidishie heri na miaka mingi na uhai, ili ampe ufanisi mzuri wa kufanya kazi, ili tuige mazuri kutoka kwake.
Ubaya ubwela. Kiha, mnasemaje ubaya ubwela?
Kidogo kinanipiga chenga.
Kana soa hapa huyu.
Bana, unabidi tumpe zawadi lisipite hivi hivi. Bahati mbaya hatujatembea na jezi hapa, lakini inabidi apate jezi ya msimu huu. Size gani unavaa?
Mimi XL.
XL. Sio X2 wewe. Utaenda utachagua mwenyewe. Tutakuelekeza sehemu utakwenda utachagua bajaji yako, lakini vile vile mkono mtupu wa ulambwe eh? Sio tu maneno mengi. Weka na nani? Chiko naona unachangia.
Nitachangia.
Utachangia baba. Baba 20,000 hii.
Anaokota.
Kamata.
Asante, sio ndogo.
20,000 hiyo. Alafu tunakuelekeza sehemu uende ukachukue jezi size unayotaka, kama nyekundu kama nyeupe. Kesho uje zako Lake Tanganyika ukiwa na jezi yako umependeza bana. Si tuko sawa mzee?
Asante sana.
Unaitwa nani kamanda?
Nikodemio Tham.
Watu wanakuambiaje baada ya kuweka hii, sababu mtaani huko unajua kuna wana Simba, kuna wengine wa hivyo hivyo. Unapata comment gani baada ya kufanya hivi?
Yaani kuweka hii picha ni kwamba unawatisha watu, kwa sababu wengi wanamuogopa semaji la CAF, wanajua jinsi alivyo. Na wengi wanajifichia kwamba timu yenu ni dhaifu, lakini si hatuone udhaifu wake ulipo.
Ndio.
Ila kwa nini wanaisema? Ni kwa sababu tuna mtu sahihi. Maana mwanadamu usiposemwa basi jua una mapungufu.
Nashukuru sana bana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana bana.
Nashukuru pia.